Msimu huu wa likizo ya Agosti ukiwa umeanza, wazazi katika kaunti ya Pokot Magharibi wametakiwa kuwalinda wanao dhidi ya ndoa za mapema, ukeketaji na mimba za utotoni. Wakizungumza katika shule ya wasichana ya Chester wakati wa mkutano wa wazazi na walimu siku ya kufungwa kwa muhula wa pili, washikadau wa elimu wanasema kuwa shule hiyo inawatarajia wasichana hao kurejea kwa muhula wa tatu ili kukamilisha mitihani yao ukiwemo mtihani wa kitaifa wa KCSE. Andrew Juma alihudhuria hafla hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Pokot Magharibi inaendelea kujizatiti pakubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi wanaweza kupokea elimu ya kutosha licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kukumba kaunti hiyo. Mojawapo wa changamoto hizo ikiwemo ukosefu wa fedha na miundo msingi katika maeneo ya kusomea. Wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Chester, washikadau mbalimbali kutoka kaunti hiyo waliweza kupongeza hatua ya gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin kuendelea kutoa hundi ya basari, hundi ambayo imekuwa ikisaidia familia hizo kuweza kuwapeleka wanao shuleni, wakisema kwamba kuanzia sasa watahakikisha kwamba wanao wanapokea elimu ya kutosha.
Basari imepatia wazazi wetu afueni sana kwa mambo ya school fees, na hususan sehemu hii ya Chester kwa sababu ni sehemu kame. Watoto wengi hawangeweza kwenda shule kwa sababu ya ukosefu wa karo, lakini basari ya shule, basari ya county imeweza kuwasaidia sana. Kwa hivyo pia wakati huu watoto wanaenda nyumbani, wanafunga shule siku ya leo. Kwa hivyo nataka ni wahimize wazazi wetu wa West Pokot County kwa ujumla kuwa wakati huu wawe macho sana, ili watoto wakirudi muhula watatu warudi kama wako salama. Tusiwe na ile mambo ya early pregnancy, wengine wa kuolewa kuozwa mapema. Kwa hivyo nataka kuwahimiza kuwa masomo ndio ngao.
Shule hii ya Chester Girls ni shule ambayo ilianzishwa kwa ajili ya elimu ya mtoto msichana. Ilianzishwa 2003 na kwa sasa iko na population ya 940. Na ilikuwa ni lengo kuu ni kusaidia mtoto msichana ili aweze kuepukana na madhara ya early marriages na madhara mengine ambazo zilikuwa ni FGM. Na hii shule hata kwa sasa kuna watoto around 100 students ambao wako hapa kama rescue, wanasaidiwa na shule kwa changamoto ambazo wamepata kutoka sehemu hii ya Sigor, Masol Ward mpaka huko Baringo. So hii shule imekuwa ni ya msaada kubwa kwa mtoto msichana na ni shule kubwa kwa Sigor constituency. So leo ilikuwa ni hafla ya stakeholders wote wajumuike, washerekee na kupongeza walimu kwa kazi mzuri, kupongeza pia wazazi na kujumulisha wazazi kwa mipango ya shule. Na imekuwa ni ya manufaa kubwa, na kwa jumla lengo ni kuendeleza masomo. Na hasa kwa kaunti yetu ya West Pokot, illiteracy level ni 68.1%.
Maeneo ya Masol ni mojawapo wa maeneo ambayo yameendelea kuathirika na ukosefu wa usalama, ndoa za mapema na ukeketaji miongoni mwa watoto wa kike, hali ambayo mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Chester anasema kwamba imeendelea kulemaza shughuli za elimu katika eneo hili. Sasa akiweza kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba inaweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao ambao wanapitia changamoto mbalimbali za elimu hatimaye wanapokea msaada.
Ni katika likizo tunawapoteza watoto hawa. Wengi huwa wanarudi wakiwa wajawazito, mara nyingine wengine hawarudi, wameozwa, wengine wamekeketwa. Kwa hivyo nawaomba wazazi waweze kukaa karibu na watoto hawa, wawe karibu nao kabisa, wawashauri na wasiwaruhusu kupotea.
Mambo ambayo inatuaffect sana ni ile mambo ya wakati wa vita. Hapo awali vita ilikuwa kali sana. Sasa unakuta watoto wanatoroka, mtu pengine alikuwa anaishi Chesoko na anaenda Maricha, anaenda wapi, inaleta shida nyingine. Sasa unakuta sasa pengine wanyama wao umechukuliwa na wale wajambazi, ndio wanafanya hao kukosa kufika shule.
Andrew Juma, TV47, katika shule ya upili ya wasichana ya Chester, eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi.